Kwa nini wewe unataka kulazimisha kwa mimi natoka na mama na mimi namuulize huyu?
Wewe unataka tukamalize nyumbani kitu gani? Ndio tunauliza.
Kamuulize na mama, kamuulize na mama.
Niambie. Sitaki tumalize nini?
Tumuite hapa mama.
Na mama ndio muite mama.
Wapi? Kama Haruna kaja hapa, hata mama yako anaweza kuja.
Mwite mama. Wewe thibitisha kwanza una mahusiano naye huyo mama?
Sina mahusiano na mama.
Shenzi wewe.
Sina mahusiano na mama.
Hata kidogo.
Hata kidogo.
Zile message kwenye simu yako za mapenzi zimefikaje?
Na mahusiano kama bosi wangu, sina mahusiano ya mapenzi.
Una mahusiano naye?
Sina mahusiano. Sina mahusiano.
Mzee, mpigie mke wako simu. Twende taratibu, wewe twende, hamna shida. Huyu atakiri tu kwa mdomo wake. Yaani uongo ni mfupi.
Hawajawasiliana.
Awasiliana naye wapi? Simu tulikuwa nayo.
Alafu usimnyoshie kidole mwenzio mbwa wewe. Usinyooshe kidole. Usinyooshe, nitakuua wewe.
Uongo ni mfupi kaka, uongo ni mfupi.
Wewe.
Kaa hapo kaka. Unanifahamu kaa.
Unamnyoshia kidole cha nini? Anamnyoshia hivi kwamba nini? Kakuumbua mbwa, imekuumbua namba. Shenzi wewe.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Ndio yeye anapiga. Bana mtazamaji, jamaa anapiga, mfanyakazi wa mzee, mpokelee tu, mweke loudspeaker. Tujue amefikia wapi.
Peter.
Naam bosi.
Haya, vipi?
Safi, nimefika sasa hapa Sinza kwa Lemi hapa. Nimefika lakini sasa sijajua ni nyumba ipi, ni sehemu gani?
Sasa nisikize vizuri kwa makini kidogo.
Ndio.
Kuna kichochoro hapo upande wako wa kulia.
Sawa sawa, nakiona.
Ukiona eh?
Ndio.
Unaona huo mnara?
Okay, ule mwekundu.
Ehe, umeona mnara eh?
Sawa sawa, nauona bosi wangu.
Sasa ukifika hapo kwenye mnara kushoto kwako.
Ndio.
Kuna nyumba ina geti jeusi.
Ndio. Sawa sawa.
Ingia kwa kutumia geti dogo hapo.
Sawa sawa. Haya.
Nakusubiri wewe.
Sawa sawa.
Manake tunaamini kwamba huyu atakuwa na ABC ya tatizo. Kwamba inawezekana ana dodoso.
Yaani huyu naamini kwa muda niliompa, japo yuko busy na mambo ya mashamba yale ya kazi, lakini naamini anafuatilia kimya kimya.
Ya kazi.
Yaani naamini tu Peter atakuwa na kitu anakifahamu.
Kwa hiyo manake akishatujulishe alipofikia, alivyovigundua, manake hapo itatusaidia sisi kujua pa kuanzia.
Yaani hiyo iko sahihi.
Sawa?
Sahihi kabisa.
Sawa. Bana mtazamaji, tunangoja tumsikilize Peter, alifikia wapi. Lengo tujue ukweli wa kila kitu. Tuko maabara ya mahusiano hapa.
Yaani nitazidi kumpenda. Yaani kama atanieleza anachokijua Peter, nitazidi kumpenda.
Na na waka alifuatilia.
Hilo sasa mimi ni siri, hatufahamu hilo, lakini kama nafikiri kuna mtu anagonga.
Karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu.
Naam, asante.
Karibu. Ndio mwenyewe?
Peter.
Naam boss.
Karibu.
Asante sana, shukrani.
Karibu bwana.
Maana nimechelewa kidogo.
Haina shida, haina shida.
Ndio.
Inakuaje kaka? Mambo yanaendaje?
Safi. Bwana, mambo mazuri.
Fresh.
Tunamshukuru Mungu mambo.
Karibu sana kaka.
Asante sana.
Sawa.
Ndio.
Bana, samahani lakini hapa tupo kwenye kipindi kinaitwa Maabara ya Mahusiano na mzee wangu ndo alinitafuta na akaniomba tukutane.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa sijui sura unaifahamu?
Sio kumfahamu, mimi ni bosi wangu, ni baba na ndo kijana wake ambaye ananitegemea. Ndio.
Yaani namaanisha mimi sura unaifahamu?
Wewe nakuona mtandaoni. Wewe ni Ivani nafikiri.
Manake sawa, nashukuru hata unanijua. Manake vile vitu unaofanya unavifuatilia.
Nafuatilia.
Kwa manake unajua kabisa mzee kilichomleta hapa.
Kwa mantiki hii na kwa kuwa yuko hapa na kwa kazi ambayo mimi nikifuatia naona unayofanya, basi manake naelewa nini ambacho kimefanya amefika hapa.
Sawa, asante sana. Bana, kweli kijana ni muelewa sana. Sasa Peter, nadhani bila shaka umesema unajua kinachomsumbua mzee.
Nafahamu.
Tupo hapa kwa ajili ya kumsaidia huyu mzee. Sasa ananiambia kwamba wewe ndio mtu ambaye alikupatia hii kazi uifuatilie kuhusiana na kukengeuka kwa mke wake na message ambazo alimfumania. Hata hapa ametuonesha na tumezisoma kwamba ana mwanaume mwingine inaonekana.
Kwa hiyo nitatamani kujua kutoka kwako umefikia wapi, umegundua nini, naamini hiyo itatusaidia sasa sisi kuanza kutafuta tatizo na tumsaidie mzee wetu. Karibu kaka.
Yaani ongea kuwa na amani, usiwe na shaka, eh? Eh.
Yaani umeona kitu gani, umefuatilia kuna nini, mtu nini? Maana hii chati wame screenshot, maana yake hata namba haionekani. Kwa hiyo mzee anasema alikupa jukumu, naamini una ABC.
Ni kweli. Mimi mzee alinielekeza kama ambavyo maelezo unayoyatoa. Ni kweli. Ni changamoto ambayo mzee anaipitia na mimi alinipa hilo jukumu, alinifahamisha kuhusiana na hiyo issue. Lakini sasa unajua kwa kuwa ananiamini na mimi nalifanyia kazi. Najitahidi kufuatilia na naendelea kufuatilia, lakini bado sijakamilisha utafiti wangu. Lakini mzee, haya ni mambo yalikuwa ya kuzungumzika nyumbani. Yeah.
Peter, nyumbani alikuwa hayazungumziki na ndio maana umeona nimekuambia wewe.
Yaani kaka, hatupo hapa kwa nia mbaya mpaka ukaanza kumshauri mzee kwamba ni mambo ya kulikuwa kuzungumzika nyumbani. Tupo hapa kwa nia njema na lengo ni kumsaidia mzee. Kwa hiyo ukisema kumzungumza nyumbani inakuwa I make sense. Tunachotaka sisi zaidi kujua kutoka kwako, yani kilichotufanya tukuite ni utuambie umefikia wapi, umegundua nini, au huyo mtu umemfahamu. Lengo ni kumrekebisha mama, inawezekana tu amekengeuka. Kwa hiyo tuweke wazi, kwa kuwa mwenyewe mzee wako si amelizia.
Ni kweli. Ni kweli unachokisema. Wewe ni kijana mwenzangu. Huyu mimi ni bosi wangu, mke wake ni bosi wangu, ni wazazi wangu. Na hii swala nalifuatilia kweli, na kazi ambayo naifanya mimi naijua. Huku ni sioni kama ina maana sana, lakini msingi wake ni kwamba nimefuatilia kama nilivyoeleza na naendelea kufuatilia. Sawa?
Umegundua nini mpaka sasa hivi? Umegundua kama kweli ana mahusiano na mtu mwingine?
Nilichogundua ni kweli kuhusiana na zile screenshot ambazo azipata mzee, na mimi nimefuatilia hilo, ni kweli. Lakini sasa siamini sana kwa kuwa unajua mama ni mtu mzima na wana watoto wakubwa tu. Sawa? Na ya mama anapewa na kila kitu na mzee wangu. Mzee wangu alifanya biashara akamfungulia miradi mingi tu mama. Sasa kama anapata kila kitu, ana miradi, mimi siwezi kusema kwamba sio hivi ambavyo anatoa maelezo haya mzee, lakini kimsingi nafuatilia.
Yaani sasa ulipofikia labda huyo mtu umemfahamu?
Hapana, bado sijamfahamu.
Namba yake ya simu?
Hapana, kwa sababu ile screenshot ile imeseviwa tu. Maana sikuweza kupata ile namba sasa. Ndio.
Mzee, wewe labda hujawahi kufuatilia tena simu ya mke wako ukajua hiyo namba ukaipata? Maana jamaa anasema na anachokisema kweli kwamba hata mimi nimeona hapo wame screenshot tu namba haijulikani. Maana swala lako hili ni gumu kidogo. Au kama vipi tumuite mke wako hapa, na sasa huwezi kumuita tu mtu kaanza kumbana. Lazima uwe na ABC, si ndio Peter?
Ni kweli.
Kwa hiyo una kitu chochote ambacho umegundua au kupata hiyo namba ya huyo mtu?
Mimi hapo ndo unanichanganya kabisa. Wewe Peter, kwanza unasema ulipoishia ni wapi?
Yaani umefuatilia mpaka wapi?
Wewe umefuatilia mpaka wapi?
Nimefuatilia, nimepata zile screenshot, ni kweli. Ninachofuatilia kwa sasa nipate namba. Nikipata namba mzee wangu itakuwa sisi rahisi sasa kuweza kumfahamu huyo kijana au kuweza kukutana naye tuone tunafanyaje ili kutatua hili tatizo. Maana mimi pia sifurahi kuona wazee nyumbani kunakuwa kuna mgogoro na mimi ndo mabosi wangu. Kijana mwenzangu ukiona mimi napendeza hivi navaa na hapa napoongea nimetoka benki. Mzee anafanya biashara ya viwanja, ana viwanja vingi sana. Kibaha. Sawa? Kwa hiyo sifurahi kuona familia ikiwa ipo kwenye mgogoro. Na mimi nipo kufuatilia namba. Kuhusiana na habari ya chatting zote nimeziona. Na ni kweli na nathibitisha hili.
Peter, mbona sasa umekuwa kimya kwa muda mrefu mpaka mimi umeona naamsha mguu wangu kuja huku Peter?
Mzee nafuatilia. Nipo nafuatilia.
Taratibu, yaani unafuatilia taratibu wakati baba yako naumia, bosi wako unateseka. Ndio hivyo.
Hapana, sifurahishi mzee. Kinachoendelea sifurahishwi. Na mimi nafuatilia kweli. Nakwambia bosi wangu nafuatilia.
Tunafanyaje sasa mkuu?
Sasa ndio maana nikwambia muite huyo jamaa, manake tupate ABC. Hiyo chati peke yake haisaidii. Lazima tungekuwa na namba ya huyo muhusika, au kama hivyo tumuite mke wako hapa tumuulize. Lakini sasa hii itakuwa ni ngumu kupata kweli. Uwezo kumuita tu mtu kavamia, si ndio Peter?
Ni kweli.
Lakini mimi naamini Peter, kwa hiki kipindi chote miezi 4 si ilitakiwa namba ya hivyo vitu unavijua tayari.
Ni kweli takiwa niwe nimevijua, lakini sasa unajua ni mchakato. Ili upate taarifa kamili lazima kuwe na mchakato. Na mimi ndo ninaendelea. Na kwa kuwa ameniamini mimi nitahakikisha nalifanyia kazi na nitapata taarifa kamili. Kwa hiyo mzee wangu, ndio maana nikasema hili jambo kwani kumalizia nyumbani mzee wangu.
Yaani sasa ukisema kumalizia nyumbani unakosea, kwa sababu hapo pia lengo letu ni kumaliza na nia yetu ni njema. Sasa kumalizia nyumbani kwa maana gani kaka?
Sasa unajua mzee ni mtu mzima na ni mtu mkubwa na anafahamika na watu. Sasa sijaona kama ina maana sana kuja mpaka huku. Na kwa kuwa alikuwa
Kwa hiyo na nilivyopita na nilivyokuambia wewe hukuona ina maana. Maana kitendo cha kukuambia wewe ina maana nilitaka nipate suluhu. Kwa hiyo usishangae mimi kuja hapa. Nimekuja hapa kwa sababu ya mwendo wako umekuwa ni mdogo mdogo Peter.
Yaani umekuwa taratibu taratibu sana.
Yaani umekuwa taratibu wewe utakiwa yaani sasa hivi mimi nategemea ukija hapa baba namba hizi.
Au huyu mtu anaishi hapa.
Au mtu anaishi hapa. Hukuniambia tena unaendelea kufuatilia tukae mwaka mzima mimi niendelee kuumia, niungue.
Au manake wewe huyu mzee ndoa yake kiumba na mke wake wewe ndio unafurahika.
Na kazi utakosa pale.
Manake hao ndoa yake kiumba hata kazi zinaweza kukosa. Kwa hiyo ilibidi hili jambo lifuatilie tu. Na mzee mpaka ulimkabidhi huyu manake uliona anaweza.
Namuamini kweli kweli.
Sasa hapo mpaka hapo tumeshafeli. Option yetu iliyobakia ni ya kumuita tu mke wako. Kuna njia mimi ningeweza kuifanya ila ni hatari kidogo.
Hebu ifanye tu. Kama kijana amejua siri zangu kuna nini?
Kwa hiyo tuweke wazi kila kitu.
Ifanye. Ifanye tu, ifanye. Mimi nahitaji salama yangu nijue.
Kwa hiyo manake kuna migogoro kati yenu sasa.
Mikubwa ndani ya kukaliki ni moto. Hata wewe huwezi kukaa wewe. Hata huyu Peter mwenyewe alikuwa anasema baba, kwa hali ukai. Sikaona, nimeonyesha, wewe nimemuonyesha. Bwana unaona mzigo.
Peter manake uliona mawasiliano na kweli mzee na mke wake hawaelewani.
Kisha nimemuonyesha.
ni kweli.
Tunamsaidiaje sasa?
Mimi nafikiri anipe muda.
Tena, yani muda mwingine tena Peter.
Ndio. Ndio bosi wangu.
Mimi nizidi kuungua.
Hapana, sipo tayari bosi wangu kuungua, lakini naomba uniamini kama ambavyo umeamini hapo awali, nilifanyia hili kazi na nitalifanya kwa haraka zaidi.
Kwa manake tuachane na mambo ya maabara ya mahusiano, wewe ukalifuatilia.
Nitalimaliza kabisa.
Peter bosi wako nikifariki, yule mama mwenyewe atawafukuza pale. Yaani amini hicho ninachokuambia mimi. Mimi mapenzi ataniua.
Bosi, nalifanyia kazi.
Mpaka lini?
Kama ambavyo umeniamini nalifanyia kazi.
Peter, nimeomba msaada wako kwa 100%. Nimetoa siri zangu, nimevua nguo yangu. Mimi nimejivua nguo kukwambia wewe mtoto mdogo.
Kwa manake umemwambia kila kitu.
Nimekuambia kila kitu na wewe ni mtoto mdogo kabisa. Alafu unakuja unashindwa kunisaidia hapo, unakuja kuniambia tena nikupe muda, nikupe muda. Peter, hadi lini mwanangu?
Tunafanyaje hapo Peter sasa?
Mimi nafikiri nitalifanyia kazi.
Utalifanyia kazi.
Ndio.
Sikia, ngoja ngoja mzee, naomba simu hiyo. Nionyeshe ile chat ile.
Unaweza ukagundua kitu eh?
Lete tujaribu. Tunamwomba Mungu tu. Sawa. Niweke pale kwenye ile chat ile. Hii chat ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2025. Si ndio mzee?
Sahihi kabisa.
Sawa. Tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2025.
Mwaka jana ndo shughuli ilipoanza hapo.
Ndio. Sawa. Waliwasiliana ilikuwa saa 7:10 mchana mpaka saa 12:14 jioni. Yaani kuanzia kwa saa za 24 moja 10 PM mpaka
Na kipindi hicho mimi niko kwenye majukumu yangu wewe.
6 PM.
Mimi niko kwenye majukumu yangu, kumbe huku watu wanachata.
Ndio. Da.
Mida hiyo wewe Peter uko wapi?
Yaani kwani huyu pia ana jukumu la kumlinda mke wako mpaka unamkaribia hivi?
So kuna mambo mengine unakaa tu unamuona mbona mama mbona yuko busy. Unakaa unamuona mama.
Kwani wewe umeshaona bi mkubwa ana vitu hivyo hapo, yani anakatiza katiza?
Yaani mama yuko busy na simu usiseme.
Mama ni mtu wa heshima sana, sisemi kuona. Na ndio maana hata mzee alivyokuja kuniletea hili swala, Kwa kweli mimi hata mimi lilinishtua sana, nilishangaa kabisa.
Ulishangaa. Sawa. Katika majukumu au njia ulizofanya uliwahi kumuuliza labda kuna moja mbili tatu?
Nimuulize mama? Hapana, siwezi.
Kwa maana yake hajui chochote.
Ni kweli.
Ulikuwa unafuatilia kimya kimya.
Nafuatilia kimya kimya.
Sawa. Sio mbaya. Pointi zake pia zina mashiko kwa upande fulani, kwamba labda majukumu labda yanakuwa mengi, unajua. Sawa.
Majukumu niliyompa ya shamba na majukumu niliyompa ya mapenzi yangu yote yanafanana. Kwa hiyo umeelekeza nguvu zako kwenye fedha tu. Kuniokoa baba yako umeshindwa. Pita.
Sawa. Naomba tena utoe loki mzee.
Sawa.
Serenge, naomba nisaidie simu yangu kaka. Mtazamaji, hapa tuna screenshot hii hapa. Yenyewe ni ya mwaka 2025 tarehe 12 Disemba saa 7:10. Maongezi yalifanyika saa 7:10 mpaka saa 12 na dakika 14, yaani 1:10 PM mpaka 6:14 PM. Kuna kitu tunaweza tukafanya mzee wangu, usijali, tunajaribu, manake tunaweza tukaijua hii namba.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Tutaijua hii namba. Kikubwa una namba ya NIDA ya mke wako? Au yani unaijua namba yake ya NIDA?
Ah, mimi nakosaje?
Unayo? Au una namba yake ambayo amesajilia NIDA yake?
Na simu, kila kitu kimesajiliwa kwa simu yangu mimi.
Kwa simu yako wewe? Kwa maana namba ya NIDA pia ya kwake jina lako wewe.
Line ni ya kwangu mimi.
Sawa. Inasoma jina gani?
Inasoma jina langu Siro Mzee Chaurembo.
Ndio, sawa. Sasa kwa nini?
Inasoma Chaurembo Matias.
Matias Chaurembo. Sawa. Meneja Senge, naomba usaidie simu yangu. Sawa. Basi hamna shida, hapa tuna kitu tunaweza tukafanya tukaijua hii namba.
Sawa.
Shukrani. Sawa. Bana meneja Serenge ameniletea simu yangu hapa, na kwa kuwa hii namba ilisajiliwa kwa NIDA ya mzee, kuna kitu naweza nikafanya hapa tukamsaidia. Kwanza tukazitambua namba ambazo zimesajiliwa kwa NIDA yake. Tukishazitambua tutaenda specific kwenye namba ya mke wake ambayo anaitumia. Vitu vingine sitoweza kuvizungumza hapa, lakini tutaijua hii namba ambayo ilifanya mawasiliano tarehe 12 Disemba na mama yetu, kwa sababu muda tunaojua na ingawa zitakuja namba nyingi, muda tunaujua.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.